Amen. Amen. Nipe verse number 6.
Yeye asema, je, ni jambo dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kurejeza makabila ya Yakobo na kuwarudisha wana wa Israeli niliowahifadhi.
Mama, imagine. Imagine. Mungu anakuuliza, je, ni jambo ndogo? Indeed he says, is it too small a thing that you should be my servant? It's not a small thing. It's not a small thing. Sio kitu kidogo mimi kufanyika mtumishi wa Mungu. Sio kitu kidogo. Hapana. It's not a very small thing. To raise up the tribes of Jacob. Kabila ya Yuda kuwarudisha, and to restore the preserved one of Israel. Wale ambao Mungu alikuwa ameweka watumie na alikuwa ameweka watumikie kama watumishi wake, kuwarejesha kwa madhabahu, nikainue imani ndani mwao, nikawafundishe wakatembea katika njia za Mungu. Ni kitu kidogo? Ninajibu si kitu kidogo. I will also give you as a light to the Gentiles, that you should be my salvation to the ends of the earth. Hii maneno Mungu alikuwa anaongea na Isaya, maneno haya yakakuja yakakamilika siku za Yesu. Yesu akaondoka, inakamilika katika siku zetu. Wacha nikuonyeshe siku za Yesu kwanza, alafu ndio nikuja kwa siku zetu. Yakakamilika katika siku za Yesu. Matthew chapter number 12 verse number 14. Matthew 12:14 to 18 kama unaandika. Biblia Matthew 12 14 to 18.
Maandiko inasema mtu ana thamani kubwa kuliko kondoo.
Aha.
Kwa hiyo ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Matthew 12:14. Matthew 12:14. Matthew 12:14.
14 nasema, lakini Mafarisayo wakatoka nje wakafanya shauri baya juu ya Yesu
Wakatoka nje na wakafanya shauri mbaya juu ya Yesu,
jinsi watakavyomweza kumuua.
jinsi watakavyoweza kumuua. Si jambo kidogo kufanyika mtumishi. Unajua hao watu wenye unasikia nikiwasimamisha wawapatie stori zao, na wewe unafikiria kwamba ni kitu cha kuchekelea. Si kitu cha kuchekelea. When God raises you, Mungu anapokuinua uwe mtumishi wake, Mungu anapokuinua uwe taa yake, kuna vitu vitatendeka karibu na wewe usivyovijua. Huyu ndugu before afike mahali penye amefika sasa hivi namuona kama ndio. Before afike mahali, bwana, unakumbuka siku ulikuwa na ukombozi huko kwako huko chini. Ukajaribu mpaka ukapiga simu baadaye, ama ulisahau? Ulisahau. Zaidi yako huyu ndugu Michael. Huyu ndugu bwana alipambana na deliverance, akapambana, akapambana, akapambana. Alipoona kwamba hakuendeki, ndugu akapiga simu. Ndugu akasema, "Ah, pastor, hapa mahali sasa mimi nimeshindwa. Ah, twende."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Si kitu kidogo kwa mtumishi. Ala.
Ilikuwa tu ndio siku ya kwanza kwanza ndio nimeingia hapa, na uzuri, kuna mpendwa mmoja alikuwa amenieleza, amenitayarisha, akaniambia kuna siku itakupata na hiyo ndio siku yenye utaijua hujui.
Hujui.
Na aliponieleza hazikuisha hata siku 2. So sisi tulikuwa tu tumelala tuko sawa. Hiyo jioni tulikuwa tu tumekuwa sawa, amepika tumekula. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kukumbana na hali kama hiyo. So ilipofika karibu ilikuwa saa 8 saa 9 hapo, nikasikia ameamka. Na ameamka na hali yenye ako ndani, ameamka ako prekikara kuchitanda.
Amekunja miguu hivi, ameketi kwa kitanda, amekunja miguu hivi.
Amekunja miguu na ameketi
Anataka kusafiri.
na ako kwa ibada very serious. Sasa mimi nikashangaa, nikaangalia hii nini, nikamuita. Namuita haitiki. Nikimguza ananiambia achana na mimi kabisa. Achana na mimi, niko kwa katikati ya kitu very serious. Kwanza kabla niongeleshe, nilikuwa nimejaribu mara kadhaa arespond. Unajua hii ni mara ya kwanza. Sasa nikashangaa nifanye nini? Nikakumbuka niko na kaimani kidogo, wacha nianze maombi.
Sasa nilipoanza maombi, nikaanza maombi, nikaanza maombi, hazikuisha hata dakika 2, yenye alitoa sauti alianza kucheka, akaniambia unafanya nini? Akaniambia hakuna kitu yenye unafanya, una ni kelele unanipigia. Wachana hiyo kelele yako hapo, nyamaza kimya. Hey, nikashangaa kelele tena. Nikasema acha niendelee. Sasa unajua nilikuwa nimesikia sikia yako vitu mbili tatu, nikaanza sasa kuita Mungu wa Pastor Jim. Sasa ndio akaniambia hiyo jina ya Pastor Jim ndio sitaki kusikia kwa hii nyumba. Hapo ndio sitaki kusikia. Nikajaribu kung'ang'ana, nikajaribu kung'ang'ana. Sasa chenye aliniwezea mpaka ikabidi nikapiga simu. Aliniambia wewe bado kidogo uko huko chini, imani yako iko huko chini kidogo. Tafuta mtu mwingine. Tafuta mtu mwingine mwenye anaweza kabiliana na vitu. Wewe hii imani yako hii hakuna mahali na kupeleka. Hapo sasa nikakumbuka, wacha nipige simu. Niliposhika simu na maana akaniuliza, wao, sasa unataka kupiga simu? Nikasema piga. Na kweli wapendwa, nilipopiga tu simu na mchungaji akaongea, hapo hali ikakuwa hapo afadhali kidogo. Pastor akaomba kwa simu, ndio hii ibada ikaisha. Na bado haikuisha, kutoka hapo mpaka asubuhi bado hali haikuwa mzuri. Ilibidi tena hiyo asubuhi Pastor Paul ndio alikuja, tukamleta hapa, tukampeleka kwa mchungaji pale alipokuwa anaishi. So hiyo experience ilinifunza ya kwamba kuna kitu ninahitaji kufanya kuinua my level.
It's not the way people are thinking. Si vile mnafikiria.
Na sijawahi shushika kama hiyo siku. Hiyo siku ndio nilijua kumbe kweli mimi ni bure.
Unajua unacheka kwa sababu haijakupata. Pete, huyu dada alipokuambia unampiga kofi, mlimaliza namna gani hii kelele? Tuambie mlimalizaje hiyo kelele? Hiyo Eva nataka kusikia kabisa. Kama kuna mtu anataka kusikia. Na ndugu, hiyo kitanda utafute uweke plywood hapo katikati.
Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nitendeka kwangu. Sasa kama tumelala tu usiku, mara ghafla dada akashtuka, kaniambia, wewe ndio umenipiga kofi. Mimi nikashangaa, mimi nilikuwa nimelala, nimempigia wapi kofi? Akasema hapana, wewe ndio umempiga hapa kofi. Na amepigwa kofi. Nikamwambia hapana, mimi sijakupiga kofi. Nikamwambia hapana, mtu amenipiga tu kofi kali, na akamwambia sijakupiga kofi hapa. Sasa tukakosa kuelewana. Yeye ameona mimi nimempiga, lakini so baadaye ndio tukakuja kujua kwamba si mimi nimempiga, bali amepigwa kofi. Kuna things in the spirit zenye imetendeka. Si kofi ya kawaida, ni kofi ambayo amepigwa kwa ulimwengu wa rohoni. Sasa na ndani mimi. So ilikuwa tulikoroshana kidogo, lakini sasa baadaye ndio there was a revelation that it's not the normal kofi.
Saidia mtu ataamka na mwingine. Saidia mtu ataamka na mwingine.
Yeah. So ikawa hivyo. Then also recently dada aliamka mapema akaanza kuomba, akaomba akarudi kulala. Na mimi sasa ikafika yangu nikaamka nikaanza kuomba, nikaomba. Sasa kuomba, yeye aliamka karibu saa 6 akaomba, akifika karibu saa 8. Sasa mimi nikaamka saa 8 nikaomba, kufika saa 10 kurudi sasa kwa kitanda, napata dada anaenda. Shangaa sasa huyu jamaa ndio amekuwa akiomba, mbona sasa anaenda?
Anakuacha.
Najaribu kumguza, jamaa anapumua, anaenda. Sasa nilimguza na nikaanza kuomba na nikamwamsha, nikamuita. Baadaye ndio akarudi, anarudi kana kwamba amekuwa akipigana, amekuwa na akaanza kusimulia ya kwamba alikuwa amekuja kanisani, kapatana na watu hapa kwa gate hapa, na wamekuja na wamejihami Ni watu wenye anajua hata akiwaona analia. Na anasema kwamba tunatafuta, akamwambia mimi najua chenye mmekuja mfanye, mnataka kuja kuua pastor. Sasa ikawa kwamba amekuwa aking'ang'ana nao, akipigana nao. So basi sasa mimi nilielewa ya kwamba ni ilikuwa attack, nikaomba na yeye, lakini sasa hiyo alikuwa ameisha kabisa, hawezi hata tembea. So nikaomba na yeye, nikamwambia wacha tuombe, tukaomba, alafu alienda shuleni, lakini kufika shuleni ikaonekana hiyo hali haiwezekani, ilibidi pia akapigia pastor simu, na pastor aliponena tu hivi ikaenda hivyo na mambo ikaisha hivyo na akawa salama. So that is how attacks zinakuja hivyo.
Sasa uliza jirani yako kama watu wawili wanaweza pitia hayo. Uliza jirani kama watu wawili wanaweza pitia hayo. Watu ambao wanaomba, na wewe mwenye hauombi na uko peke yako, nini inaweza tendeka? Muulize, tutakupata kweli? Amejibu namna gani? Amejibu namna gani? Inua mkono wako, sema my father, my father. Sema tena my father, my father. Kikundi chochote cha Mafarisayo wanaopanga kuniondoa kwa sababu ya upako na kwa sababu ya kibali na kwa sababu ya urejesho, kikundi chochote cha Mafarisayo mahali walipo wananipangia kinyume changu, ninatangaza scatter, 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 scatter. Sema yeyote tangu nilipookoka ambaye amesikia vibaya na anawaza kuniondoa, anapanga kuniondoa, anajipanga kuniondoa, anafuata maisha yangu, leo hii catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Sema yeyote ameona nyota ya huduma ndani ya maisha yangu, yeyote yule ameona nyota ya maombi ndani ya maisha yangu, yeyote yule ameona nyota ya kufanya kazi ya Mungu ndani mwangu na ameinuka kinyume na maisha yangu, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Sema leo ninaamusha mtu wangu wa ndani, mtu wangu wa ndani, nafsi yangu, vita vyote ambavyo umeshindwa katika usingizi, leo tunaenda revenge, tunaenda revenge, tunaenda revenge. Sema leo nataka kulipiza kisasi kila vita ambao nimeshindwa kwenye usingizi, kila vita ambao nimeshindwa kwenye ndoto, waliojigeuza sura ya mtu ambaye ninajua rafiki yangu, mtu wa karibu na mimi, wakaniingia, wakaninajisi, wakanichafua, wakanipaka uchafu kwa nafsi yangu na kwa mwili wangu na kwa roho yangu. Sema leo, catch fire, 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 catch fire. Sema fire. Sema yeyote aliyeona nyota yangu tokea mbali anaikimbiza aikamate. Sema leo naanguka na wewe, naanguka na wewe, naanguka na wewe, naanguka na wewe kwa jina la Yesu. Nipe verse number 15.
Lakini Yesu alipoyatambua mawazo yao,
Yesu alipotambua mawazo yao
akaondoka mahali hapo.
akaondoka mahali hapo.
Watu wengi wakamfuata,
Watu wengi wakamfuata,
naye akawaponya magonjwa Wao wote.
Naye akawaponya magonjwa yao wote. Yesu alipotambua mawazo ya Mafarisayo ya kwamba wametaka kumwandama, wametaka kumwondoa, wametaka kumuua kwa sababu ya upako. Maandiko haisemi alikaa hapo. Maandiko yanasema aliondoka mahali penye walikuwa wamemwekea, aliondoka mahali penye walikuwa wamemtegea mitego, aliondoka mahali penye walikuwa wamemfungia, aliondoka mahali penye walikuwa wamejua kwamba hapa tutamalizia. Na ndio maana nimekuja kwa mtu leo, ninasema kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo umetekewa, mahali popote ambapo wamekufungia, mahali popote ambapo wamekuwekea mitego, mahali ambapo ataona kwamba atamalizana na wewe, nimekuja kwako kwa jina la Yesu, ninasema watakuja watakupata, watakuja watakupata, watapata umeondoka. Kama kuna chumba chochote ambacho umeingizwa wakafunga, wakasema hapa tutamalizana na yeye, leo nimetumwa na Bwana nikwambie, hicho chumba kinavunjika, hicho chumba kinakamata moto, hicho chumba kinabomoka, hicho chumba kinaporomoka, hicho chumba kinalegea. Ninatangazia nafsi yako, hiyo mtego ambayo imekamata itaachia, hiyo mtego ambayo imeshika nafsi yako itaachia, hiyo mtego ambayo imeshika ndoto yako itaachia, hiyo mtego ambayo imeshika maana yako itaachia, hiyo mtego ambayo imeshika macho yako itaachia, hiyo mtego ambayo inakutesa itaachia. Kama unaamini sema achia. Kama unaamini sema achia. Sema mahali mliniacha hamtanipata hapo, ninaondoka. Sema mahali mliniachia hamtanikuta hapo, ninaondoka. Sema tena, mahali mliniachia hamtanipata hapo, ninaondoka. Sema kwa jina la Yesu, popote ambapo nimeachwa wakakuja wakanikuta hapo, wanimalize, na ninaondoka. Sema ninaondoka, sema ninaondoka, sema ninaondoka. Sema mbele kuzuri, kuna mtu anangojea maisha yangu. Sema kuna mtu anangoja maisha yangu. Sema kuna mtu anangoja neno langu. Kuna mtu anangoja maisha yangu. Kuna mtu anangoja upako nimebeba. Sema mahali mliniacha hamtanipata hapo. Sema ninakanyaga kila mahali ambapo nimefungiwa, ninavunja kila malango, ninavunja kila mahali ambapo nimezuiliwa ndani. Sema natingiza kila malango ambayo amenizuia. Sema e malango ambao umefunga mbele yangu, vunjika, vunjika, vunjika. Dakika moja, funga kila malango, vunja kila malango. Nafsi yako unaweza ukaitetea mwenyewe. Unaweza ukatoa nafsi yako kwenye mapango, unaweza ukatoa nafsi yako chini ya mawe, unaweza ukatoa nafsi yako chini ya paa ya nyumba, mahali penye umefungiwa unaweza toa nafsi. Nafsi yako ndiye wewe, na ndio maana mwandishi anaandika anasema, kama mtu awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unawaza kuwa chini na unakuwa kuwa chini kila siku, maanake wamekuweka chini. Lakini leo unaweza ukaamua, unaweza ukavunja, unaweza ukatoka, unaweza ukaamrisha ukaondoka kwa jina la Yesu. My soul, my soul,
Kwa jina la Yesu Kristo, leo nabomoa hiyo madhabahu, nabomoa hizo misingi, nabomoa hizo maroho, nabomoa hiyo operation, nabomoa hiyo madhabahu, nabomoa hiyo madhabahu, nabomoa hiyo madhabahu, nabomoa hiyo madhabahu iliyo na sura yangu, iliyo na picha yangu, iliyo na jina langu, nabomoa hiyo madhabahu. Wana access spirit yangu, wanaongea na nafsi yangu, wananipeleka kwa mito, wananipeleka kwa milima, wananipeleka kwa makaburi, wananipeleka kwa majumba, wananipeleka kwa usherati, wananipeleka kwa ulevi, wananipeleka kwa vita, wananipeleka kwa Amka ukapata roho yako haitaki kila ambacho unakipanga. Maanake usiku kuna mtu ambaye alikontrol anga lako, alikuwa na nguvu ya kukushinda, na alipoingia kwako na akakuuliza mipango yako na ukajieleza, na ulipojieleza, tangu ulipojieleza mpaka leo unang'ang'ana, lakini hautoboi. Kwa sababu gani? Nafsi yako ilitekwa nyara, na ile mipango uliyokuwa umepanga kuna mtu anachukua. Kwa hivyo ni wewe kukataa. Juzi nimejifunza kitu ya kwamba mtu anaweza iba maono yako. Maono yanaweza kuwa ndani yako, yanakuwa ndani ya nafsi. Na mtu anapochukua maono yako, maana atasoma moyo wako wakati umelala, atasoma nafsi yako wakati umelala. Kwa hivyo utapata wewe una struggle na kuna mtu mahali anafaidika. Until huyo mtu akufe, then waliompatia ile roho yako ama maono yako tena wanachukua wanauzia mwingine. Ina maana ninaishi lakini nafsi yangu imeuziwa mtu mwingine. Kama vile tumehubiriwa, unaweza kuwa unaishi lakini wewe ni jibox, hauna spika ndani, huwezi ukapiga kelele. Until wewe mwenyewe uamue kwamba sitaishi box peke yangu, nataka nafsi yangu irejee ndani yangu. Kuna watu wamekuwa na mawazo ya kufanya huduma, lakini hayo mawazo yalikufa. Kwa nini? Walijua kuna huduma ndani yako. Nafsi yako ilimpenda Mungu, nafsi yako ilimheshimu Mungu, lakini leo unang'ang'ana. Kwa nini? Nafsi yako imechukuliwa, iko kwenye mateka, mahali inatumikishwa visivyofaa. Nang'ang'ana kiroho, nang'ang'ana maombi, unang'ang'ana kuja kanisani, unataka ubembelezwe, unataka upakwe mafuta, watu wanakutembelea, lakini bado nafsi. Unaokoka leo, kesho unaanguka. Unaokoka leo, kesho unaanguka. Nafsi yako ilikatazwa, na wakati ilitekwa nyara, iliambiwa usiwahi endelea tumika hapa. Kwa hivyo lazima wewe ujirudi, na ndio maana tumeambiwa kwamba nafsi yangu ndio mimi. Haleluya! Nafsi yako ndio wewe, nafsi yangu ndio mimi. Kwa hivyo mimi nikitaka kuishi maisha ambayo nataka niishi, yale ambayo nayatamani, yale ambayo nayapenda, ama yale ambayo Mungu alinizaa nayo aliponiumba akasababisha nizaliwe na akanitenga kama mtumishi wake, lazima niite nafsi yangu ambayo ni mimi, mahali penye imekamatwa na mtu yoyote kwenye village ya kwetu. Kile kinafanyanga watu unalala usiku unaenda kutembea kwa bahari, nafsi yako. Kile kinafanya mtu unatembea usiku unaona unagongwa na gari, ni nafsi yako. Kile unaonanga mtu ambao unaona kwamba umelala na unaota kwamba umekufa, ni nafsi yako imeuawa. Wewe ni box, hakuna kitu ndani. Kile kinafanya kwamba unafungua kazi na unaona umenyang'anywa pesa, wateja wanachukuliwa wote, nafsi yako. Nafsi, wakati magonjwa yanakuja kushambulia usiku, unaota unapita karibu na hospitali, unapeleka mtu mgonjwa hospitalini, ama unajihisi kama uko kwa nyumba, unasikia harufu ya madamu inaanza kunuka from nowhere. Kuna watu wengine unasikia hata harufu ya maiti na uoni ni nini inatendeka, harufu imebadilika, hujui kitu kimekufa. Roho ya kifo imetumiwa nafsi yako. Kwa hivyo kama unafanya maombi kwa kubembeleza, mimi sitakubembeleza na nikusaidie, sitakukujia. Mimi niko na ya kwangu, sikukujii huko nyuma. Wewe pigania nafsi yako irejee, jiokoe, pambana. Maana wakati pengine utakuja kushambuliwa, sitakuwa pale, lakini kwa hii neema, ni neema ambayo itakusaidia wewe kurejesha nafsi yako. Nataka kuishi mimi Anne Arita, nataka kuishi maisha yangu niliyozaliwa nayo, nataka kuishi maono yangu, nataka kuishi maendeleo yangu, nataka niishi mipango yangu, nataka niishi vile ambavyo Mungu aliniumba na akanifanya ya kwamba nikuwe. Sitaweza kukubaliana mahali popote ambapo Nafsi yako ndio iliongeleshwa. Wakati iliongeleshwa ikamanipulate watoto, ukaenda na spiriti zao, maana wewe ni mkubwa. Tuna kazi ya kufanya. Kile unaona unang'ang'ana nacho ni nafsi yako ndio inafanya unang'ang'ana nacho. Kile unaona unateseka nacho, nafsi yako ndio inafanya unateseka nacho. Ile maisha ambayo yapendi, unajiuliza maswali mpaka unalia, ni nafsi yako. Na unapojiita asili ya nafsi yako na roho yako irejee kwa mwili wako, utaishi yale maisha ambayo Mungu anataka ukaishi. Haleluya. Kitu moja nampenda Mungu ni kwamba hakuna mtu ambaye Mungu amelaani. Watu wote Mungu alipotuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, Mungu alitubariki. Na sisi wote tumebarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo utakapojua kwamba nimebarikiwa, nitakataa, sitaishi maisha ya kutofanikiwa. Lazima nifanikiwe. Lazima niendelee. Lazima niangaze. Lazima nuru yangu ionekane. Lazima heshima yangu ikuje. Lazima niishi maisha ambao Mungu alitaka niishi. Haleluya. Mungu hakuwa mjinga kutoa wana wa Israeli Misri awapeleke katika nchi ya Kanaani, tiririkayo maziwa na asali. Waanzie hapo. Waone utamu wa mbinguni ndio watamani kuenda. Kuna watu si kwamba tuteseke, maheri maskini wa Yesu. Hakuna. Yesu alikufa maskini atufanye si kuwa matajiri. Alichukua laana akaangikwa msalabani. Maandiko nasema amelaaniwa angikwaye juu ya mti, na Kristo aliangikwa juu ya mti akachukua laana. Kwa hivyo sisi hatustahili kuishi maisha sisi ni maskini wa Mungu. Mimi ni mwombezi, naomba naomba na hakuna kitu kinatokea. Nahitaji nafsi yangu, nataka kuishi maisha yangu. Haleluya. Nataka niishi maisha yangu. Nataka kuishi maisha ya mtu mwingine. Nataka niishi maisha yangu. Kama maandiko yanasema kweli katika Joshua 1:5, leo nataka ukatae hapata kuwa na mtu. Hata kama ana uwezo kwa familia alikula watu, hata kama alifunga mababu zangu na nyanya zangu, hata kama alifunga mababa zangu, baba mwenye alinizaa na mama, mimi hautanifunga. Nafsi yangu ninaitoa na maono ya kwangu na kila kitu cha nyumba yetu ambacho kiko upande wangu nakichukua. Bwana asifiwe sana. Nilisoma Biblia ikaniambia kuna baraka ambazo Mungu anabariki, baraka za mbinguni, baraka za duniani, baraka za chini ya nchi, baraka za uzazi. Wakati ulibebwa kwa tumbo la mama yako, kuna baraka za uzazi, kuna baraka za matiti. Wakati ulinyonya matiti ya mama yako, aliongea nini? Ni wewe utaje baraka zako. Mama aliongea mabaya, alikuwa amekasirika, alipigwa, ni wewe uite baraka zako zenye zilibaki kwa matiti ya mama yako. Na kuna baraka za baba mwenye kukuzaa wewe. Kama utagundua hiyo, mimi sitaishi kama baba yangu, sitaishi kama mama yangu. Baraka zangu za mbinguni nataka, baraka zangu za duniani mpaka chini zilizochimbiwa nazitaka, baraka zangu za kuzaliwa miezi 9. Mungu amesema anabariki uzao wa tumbo zetu, which means wakati nilikuwa ndani ya tumbo la mama yangu, Mungu alibariki hiyo tumbo kubeba mtumishi, nilibarikiwa. Wakati nilikuwa nanyonyeshwa, kuna baraka za matiti mama hakunipa, nazitaka. Nataka baraka za nyonyo ya mama yangu. Wakati nilinyonya alipitisha laana, alipitisha majuto mabaya nayosababisha nafsi yangu kuteseka. Leo nazitaka baraka za nyumba yetu, baraka za asili ya mimi Anna Rita nazitaka. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ee Mungu wa mbinguni, Mfalme uishie milele, wewe uliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazamo. Maandiko yanasema katika Zaburi 24 mstari wa kwanza, mbingu na nchi na vyote vijazamo ni mali yako, nami ni mali yako, Break your foundation, break your walls, break your walls now, break your walls now, break your curse, break it now, break it now, break it now, by the blood of Jesus, break your now. Break your now, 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 break your now. Every tears, every pain in my life, in my body, in my life, Ambaye alikufa kwa sababu pengine alishinda vita. Biblia inasema katika Revelation, Mungu anajua mahali tunakokaa na anajua tunakaa karibu na kiti cha enzi cha Shetani, na Mungu anajua kwamba tuna nguvu kidogo, lakini huyo Mungu yuko tayari kutuokoa. Ni wewe mwambie Mungu, sitakufa kifo cha mapema kama niko mwombezi. Sitakutumikia Mungu kwa roho yangu nikafa kifo cha mapema kwa sababu wamenidai kuzimu, kwa sababu waliokufa wakashindwa wameitana na kudai maisha yao. Watu walikufa na sumu, walitekwa na magonjwa ikawaingia wakamalizwa. Nataka ukatae, mimi siko miongoni mwenu. Kama ni kifo cha mapema Kristo alikufa, nitakaa nizeeke nishinde miaka yangu. Haleluya. Roho ya kunidai kuzimu. Watu kwa nyumba yetu wenye walikufa mapema, waliojaribu kumjua Kristo, wanataka walipishwe visasi. Mimi nakataa, sitakuwa miongoni mwao. Natumikia Mungu mpaka nizeeke. Natumikia Mungu mpaka niwe ushuhuda. Tumikia Mungu mpaka watu watambue kwamba kuna Mungu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. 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 Sema roho ya kifo. Roho ya kifo. Sauti ya kifo. Mawimbi ya kifo. Dhoruba ya kifo. Upepo wa kifo. Mishale ya kifo. Sauti ya kifo. Sema kwa jina la Yesu. Wewe roho ya kifo na mipangilio yako ulioua watu waliomjua Mungu mapema mapema, sema leo hautanimaliza mapema. Sema roho ya kifo cha mapema kilichoua watumishi wakubwa mapema, sema nimekataa, sema nakataa kwa njia yangu, kwa mipaka yangu, kwa malango yangu, sema nairisha, sema na kunja kunja, sema na washa moto, sema na washa moto, sema na washa moto, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, roho ya kifo, roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya mashambulizi, sema fire. Piga moto na radi, piga radi, piga radi, roho ya kifo, piga, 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 piga kwa kanisa hili, kwa nyumba yako, kwa mume wako, kwa mke wako. Nakataa, nakataa roho ya kifo, kifo cha mapema, roho ya kifo, kifo cha mapema ambacho kimeundwa, ambacho kimetumwa, ambacho kimewekwa, ambacho kimelengwa, ambacho kimetabiriwa, ambacho wameapa kwa nchi, wameapa kwa anga, wameapa kwa malango yangu, wameapa kwa uzao wangu, wameapa kwa ndoa yangu, hapa kwa maisha, wameapa kwa huduma, kwa kazi.